Na siku hizi zinazokaribia za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vyema tukajikumbusha mambo yanayohusu siamu. Kwa hiyo bora tuchume kidogo kutoka kwenye zaka tuingie kwenye saumu, haiko mbali hapo, ili tukiingia katika Ramadhani angalau tuwe tumepata kujikumbusha kidogo kuhusiana na mlango huu wa saumu. Mlango wa nne, Rabi, tumeuona sote kitabu siyam, tumeona. Tayib, wanasema watunzi rahimahumullahu taala katika kitabu Alfiqh Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna kilichoandikwa na nukhbatun min alulama jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Wamesema kitabu siyam, kitabu cha funga, wayashtamilu ala khamsati abwabin, na hichi kinakusanya milango mitano. Albabu alawwal, mlango wa kwanza unaeleza fi muqaddimati siyam, katika mambo ya utangulizi ya funga. Wa fihi masail, na ndani yake kuna masail mbalimbali. Almasalatu alula, masala ya kwanza, taarifu siyami wa bayanu arkanihi, maana ya funga na ubainifu wa nguzo zake. Nasema taarifuhu, maana yake ni kwamba asiyamu fi lugha, funga katika lugha ya Kiarabu ina maana ya al-imsaku ani shay'i, ni kujizuilia kutokana na kitu. Al-imsaku ani shay, kujizuilia kutokana na kitu. Mtu akijizuilia kuzungumza anaambiwa huyo amefanya siyam. Akijizuilia kwenda pia amefanya siyam, na kadhalika katika vitendo mbalimbali kama ilivyokuja katika Qur'ani. Maana hiyo pale aliposema Bibi Maryam fa imma tarayinna min albashari ahadan, alipoambiwa na yule malaika kwamba ikiwa utaona mtu yoyote huko, faquli, basi sema inni nadhartu lirrahmani sauman, basi sema mimi nimeweka nadhiri kwa Rahmani kufunga, falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha leo mtu yoyote. Kwa hiyo funga yake ilikuwa ni kujizuilia kuzungumza, ili azungumze Nabiyullahi Isa ibn Maryam hali ya kuwa ni mchanga kabisa. Kwa hiyo pale saumu imekuja kwa maana ya kilugha. Wa fi shar'i, na katika sharia imekuja al-imsaku anil akli washurbi, ni kujizuilia kutokana na kula na kunywa, wasairi almuftirati ma'a niyya, na vifunguzaji vyote pamoja na kuwa na nia. Kwa hiyo kujizuilia kula na kunywa na mambo yote yenye kufunguza ambayo yatakuja kutajwa hapo mbele. Ma'a nia, huku uwe na nia. Kwa hiyo unaweza ukayafanya haya, lakini ikiwa huna nia ya kufunga, hiyo haitokuwa ni funga, kama vile wanavyofanya wale wafungwa ambao wanaweka mgomo wa kula, si ndio? Anaweka mgomo wa kula ili asikilizwe madai yake, au sio? Kwa hiyo ile haitwi ni funga, ule ni mgomo tu wa kula. Kwa hiyo funga inakuwa inaendana na nia. Min tului alfajri sadiq, tokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo hii inaanzia tokea kuchomoza kwa alfajiri ile ya kweli, yaani alfajiri ya pili ya swala, sio ile alfajiri ya kwanza ambayo ni ya kula daku. Kwa hiyo tokea kuchomoza kwa alfajiri ya kweli ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ndiyo maana ya siyam kisharia. Arkanuhu, nguzo zake funga. Wanasema wanazuoni, min khilali taarifi siyami fil istilah. Sasa kupitia Maana ya funga kiistilahi kisharia, yattadhihu anna lahu ruknaini asasiyain, inabainika kwamba funga ina nguzo mbili za msingi. Huma, nazo ni alawwal, ya kwanza, alimsaku anil muftirati, ni kujizuilia na mambo yote yenye kufunguza, min tului alfajri ila ghurubi shams, tokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hii ndiyo nguzo ya kwanza, yaani kufanya yale mambo yote yanayotakiwa kuyafanya, kujizuilia na mambo yote yenye kufunguza tokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Wadalilu hadha rukni, na dalili ya nguzo hii, qauluhu taala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, falana bashiruhunna, basi hivi sasa changanyikeni nao hao wake zenu, yani usiku. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile alichokiandika Allah kwenu nyinyi katika riziki za watoto. Kwa sababu hapo kabla ilikuwa funga inaanza pale mtu anapolala tu, yaani wewe kama baada ya Isha umelala, basi ndio funga ishaanza mpaka tena maghrib ya siku ya inayofuatia. Sasa ikawa imewawia vigumu masahaba, lakini ndio sharia wamebidi waitekeleze. Sasa ikaja ikafutwa ile, ikawa funga sasa baada ya kuteremka aya hii ndio ikaja wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, kuleni na kunyweni mpaka ukubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi wa alfajiri, au kutokana na alfajiri. Yaani kuleni na kunyweni mpaka ikubainikieni au iingie ile alfajiri ya kweli. Yaani alfajiri ya kweli imefananishwa na uzi au ukanda hivi, tunaweza kusema ukanda upande wa mashariki huwa unapita, na ile ndiyo inayoonyesha kwamba alfajiri sasa imeingia. Sasa ukanda ule unapita katika kiza cha usiku, ndio hii yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, kubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi kutokana na alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-laili, kisha timizeni funga mpaka usiku. Thumma atimmu siyama ila al-lail, kisha timizeni funga mpaka usiku, na usiku unaingia kwa kuzama kwa jua. Kwa hiyo aya hii inaonesha wazi kwamba mtu akifunga anatakiwa ajizuilie na mambo yote ya kula na kunywa tokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka usiku, yani kuzama kwa jua. Kwa hiyo akasema hapa, walmuradu bilkhayti alabyad walkhayti alaswad, makusudio ya uzi mweupe na uzi mweusi ni bayadhu nahari wa sawadu layl. Huu uzi mweupe ni ule weupe wa mchana, yani weupe wa kuanza kuingia mchana, yani ndo alfajiri. Wa sawadu llaili, kwa maana ule uzi mweusi kinachokusudiwa ni weusi wa usiku. Sawadu llaili, ule weusi wa usiku. Tayari hapo eh? Tayeb. Athani, ya pili, an-niyya, ni kutia nia. Sawa eh? Athani an-niyya ni kutia nia. Bi an yaksida as-saimu bihadha al-imsaki an al-muftirat, ni ile kukusudia mfungaji kwa kujizuilia kwake na mambo haya yenye kufunguza, ibadat Allahi azza wa jalla, kumwabudu Allah azza wa jalla, kwamba ipite katika moyo wake na nafsi yake kwamba kitendo hichi anachokifanya ni ibada ya Allah azza wa jalla, tofauti kama tulivyosema na wale wanaojizuia tu kula na kunywa, labda pengine kwa mgomo au anataka tu kujikondesha Yani yuko kwenye diet na kadhalika. Kwa hiyo hiyo haitokuwa ni ibada moja kwa moja. Kwa hiyo iwe kujizuilia kwake na mambo haya, ananuia kwamba jambo hili ni ibada, natekeleza maagizo ya Mola wangu. Kwa hiyo fabinniyati tatamayazu al-a'malu al-maqsudatu lilibadati an ghairiha min al-a'mal. Kwa hiyo kupitia ile nia hupambanuka yale matendo yaliyokusudiwa kama ni ibada kutokana na matendo mengineyo kama hayo ambayo tuliotangulia kuyataja. Kwa maana itapambanuka vipi hii ibada ya funga na hayo mambo mengine? Itapambanuka kwa ile nia. Wabiniyati, na kwa nia vile vile, tatamayazu alibadatu ba'daha an ba'd, hupambanuka ibada zenyewe kwa wenyewe. Yani inapambanuka ibada ile ya mtu kufunga sunna mathalan na kufunga fardhi. Kwa hiyo kinachopambanua pale, sababu zote zinafungwa kwa namna moja. Sasa nini kinachopambanua kati ya ile funga ya fardhi na ya sunna ni nini? Ni nini mashekhe? Ni nia. Tayari nia ndiyo ambayo inayopambanua. Kwa hiyo fayaksidu saimu bihadha siyami, kwa hiyo anakusudia mfungaji kwa funga hii, imma siyama Ramadhan, ima funga ya Ramadhan, au ghairahu min anwa'i siyam, au nyinginezo katika aina za funga. Tayari kupitia nini? Nia yake. Wadalilu hadha ar-rukni qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na dalili ya nguzo hii ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote hulipwa kwa mujibu wa nia. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote hulipwa kwa mujibu wa nia ya mtu. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atapata kile alichokinuia na kukikusudia. Hadithi maarufu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na kama wanavyosema wanazuoni kwamba an-niyatu mahalluha alqalb, nia pahala pake hasa ni moyoni. Yani wewe uipitishe katika moyo wako ya kwamba mimi nafanya haya ibada, natekeleza hili ni ibada, sifanyi kimazoea wala sifanyi kwa kuonekana. Hiyo ndiyo nia inayotakikana. Tumefahamiana mashaka? Na wakaongeza baadhi ya wanazuoni nguzo ya tatu, wakasema awepo nani? As-saim, huyu mfungaji mwenyewe awepo, kwa sababu inawezekana vikawepo hivi vitu vyote, kujizuilia na nia, lakini ikiwa hayupo vipi funga itakuwepo? Kwa hiyo wanazuoni wengine wakiwemo wanazuoni wa Kishafii wakasema katika nguzo za funga as-saim, awepo mfungaji. Na kama tunavyojua kwamba ibada haiwezi kusimama bila ya mfanyaji wa ibada hiyo. Tayib, hizo ndiyo nguzo za funga. Na tukisema nguzo, kwa maana likikosekana moja tu basi hakuna funga. Ikikosekana nia tu hakuna funga. Ikikosekana kujizuilia na mambo yenye kufunguza hakuna funga. Akikosekana mfungaji pia hapo hapana funga. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili inaeleza hukmu siyami Ramadhan wa dalilu dhalika, hukmu ya funga ya Ramadhani na dalili ya hayo. Hukmu siyami Ramadhan, hukmu ya funga hii ya Ramadhan, wa dalilu dhalika, na dalili ya hayo. Faradha Allahu azza wa jalla siyama shahri Ramadhan, amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala funga ya mwezi wa Ramadhan. Waja'alahu ahada arkani al-islami al-khamsa, na akaifanya hii funga ya Ramadhan kuwa ni moja ya nguzo tano za Uislamu, kama tunavyojua sote kwamba kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja katika nguzo tano za Uislamu.
Wadhalika fi qawlihi ta'ala, na hayo katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, yani enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maarufu na kutiba kwa maana ya furidha, mmeandikiwa na mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yetu, kwa maana sisi sio wa mwanzo. Nyumati zilizopita zilikuwa zikifunga, ingawa kulikuwa kuna tofauti lakini funga ndiyo hiyo hiyo. Wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Hudan linnas, kuwa ni uongofu kwa watu. Qur'ani imeteremshwa kuwa ni uongofu kwa watu. Wa bayinatin min alhuda walfurqan, na ni dalili zinazobainisha na kuweka wazi zitokanazo na uongofu na upambanuzi. Min alhuda walfurqan, zitokanazo na uongofu na upambanuzi kati ya haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atayehudhuria miongoni mwenu mwezi basi na ufunge mwezi huu. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atayehudhuria na kushuhudia miongoni mwenu mwezi basi na afunge, sio atakayeuona, atayehudhuria, kwa maana yeye yupo. Shahida kwa maana hadhara, kwa maana si msafiri na yeye yupo katika mji, basi anatakiwa afunge. Kwa hiyo hii ni amri, falyasum, basi na afunge. Wal amru yaqtadi alwujub, amri inamaanisha uwajibu na ulazima wa kutekelezwa kile kilichoamrishwa. Kwa hiyo aya zote mbili hizi zinatuonesha hukumu ya funga kwamba ni fardhi, ni jambo la lazima. Walima rawahu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, na kwa hadithi aliyoipokea bwana Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake yeye na baba yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Hadithi maarufu nayo. Shahadati an la ilaha illa Allah ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Shahadati an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa iqami sala, na kusimamisha sala kama inavyojulikana kwamba ndiyo nguzo ya pili ya Uislamu. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa haji baiti llahi alharam, na kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu ambayo ni Makka. Man istataa ilayhi sabila, atakayeweza kushika njia ya kuelekea huko. Man istataa ilayhi sabila, atakayeweza kushika njia ya kuelekea huko. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo hadithi maarufu inayoonyesha nguzo tano za Uislamu na mojawapo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walima rawahu Talha ibn Ubaidillah, na kwa hadithi aliyopokea bwana Talha bin Ubaidillah, anna a'rabiyan, Ya kwamba bedui mmoja jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam thaira ar-ra's, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na manywele timtim. Tayari kuna bedui mmoja. Bedui ni wakaazi hawa wa majangwani, ni watu ambao hawajastaarabika na tamaduni za kimji. Kwa hiyo alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam thaira ar-ra's, huku manywele timtimu. Faqala ya Rasul Allah, akasema ewe Mtume wa Allah, akhbirni madha farada Allahu alayya min as-siyam, nikhabarishe mimi ni kitu gani alichofaradhisha Allah kwangu mimi katika funga. Akhbirni, nikhabarishe ya Rasul Allah, Allah madha farada Allahu alayya min as-siyam, ni kitu gani alicho. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shahra Ramadhan, amekufaradhishia mwezi wa Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani, hii ndiyo aliyokufaradhishia. Qala, akasema bedui yule, hal alayya ghairu, je, juu yangu mimi kuna funga nyingineyo zaidi ya hiyo? Yani ninawajibikiwa kufunga funga nyingine zaidi ya hiyo? Qala la, akasema hapana. Qala la, akasema hapana. Illa an tatawwa shay'an, isipokuwa utakapoongeza chochote, utakapozidisha chochote, yani katika sunna. Sawa, ukafunga sunna wewe mwenyewe basi, lakini kwa upande wa fardhi ni funga ya Ramadhani peke yake. Alhadith, hadithi ikaendelea, ambayo hadithi hiyo pia rawahu al-Bukhari wa Muslim, mpokewa ni Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hadithi hii pia inaonyesha kwamba inawajibika funga ya Ramadhani tu kwa Waislamu. Nyinginezo zitakuwa si lazima, labda iwe mtu anajilazimisha yeye mwenyewe. Tutakuja kuona hapa mbele kidogo, kama zile funga za nadhiri, funga za kafara tayari, hizo mtu anakuwa anasababisha yeye mwenyewe kuwa ni lazima, lakini kwa upande wa ulazima kiujumla ni funga ya Ramadhani. Wakasema wanazuoni, waqad ajma'at al-ummatu, na kwa hakika umekubaliana umma mzima, ala wujubi siyami Ramadhani, juu ya wajibu wa funga ya Ramadhani. Umma mzima wa Kiislamu umekubaliana kwamba funga ya Ramadhani ni wajibu, wa annahu ahadu arkani al-Islam, na kwamba hii ni moja kati ya nguzo za Uislamu, allati ulimat min ad-dini bidharura, ambazo zimejulikana katika dini kwa lazima. Yani hata watoto wadogo wa nasari basi wanaimbishwa hizi nguzo tano za Uislamu. Uislamu umejengwa katika nguzo tano, wanazisoma hizo. Kwa hiyo jamii nzima, hata wale waliokuwa hawakusoma wanajua kwamba kufunga Ramadhani ni lazima kwa Muislamu. Wa anna munkirahu kafirun, na mtu ambaye atakayepinga ulazima wa funga ya Ramadhani huyo ni kafir, murtaddun anil Islam, ameritadi kutoka katika Uislamu, yani ameuacha Uislamu. Na hiyo ni taban tukishahakikisha kwamba huyu anafahamu hukumu ya mambo haya tayari. La, ikiwa hafahamu basi itakuwa kwanza afahamishwe. Kwa mfano kama vile labda amesilimu muda si mrefu, hajui, akapinga, do sema kumbe ina maana mimi nifunge mwezi mzima, hiyo si lazima. Hatuwezi kusema mtu huyo kwamba ametoka kwenye Uislamu tayari. Kwanza mtu tuqamu alaihi alhujja, husimamishwa kwake yeye hoja, kwa maana huelimishwa na kufundishwa mpaka akishafahamu pale, akipinga sasa ndiyo atakuwa anabeba dhima. Akipinga atakuwa anabeba dhima. Lakini tu haimaanishi kwamba umemwona Muislamu anapinga wajibu wa funga ya Ramadhani ndio ukamwita tu moja kwa moja wewe kafiri, wewe usharitaji wewe. Haipaswi kusema hivyo, kwa sababu kusema hivyo ni hukumu, na anayepaswa kutoa hukumu ni nani mashekhe? Naam, anayepaswa kutoa hukumu za kidini ni nani? Naam, kiongozi. Ndiyo kiongozi, lakini kuna mahsus anaitwa qadhi.
Kutoa hukumu ya anaye
Tayari qadhi ndiye ambaye kwamba fulani ni kafir, ametoka katika Uislamu. Tayari hapo mashekhe. Kwa hiyo kwa mfano limetokezea jambo hilo, mtu akajadiliwa, hasikii, ameshikilia msimamo huo huo, basi pale inaweza kwenda kufunguliwa kesi mahakamani kwamba huyu mtu anapinga wajibu wa funga ya Ramadhani. Kwa hiyo ataitwa, atasikilizwa, ataelimishwa. Kama hakueleweshwa, basi kadhi mwisho atatoa hukumu kwamba mtu huyu si Muislamu. Tayari hapo eh? Huyu si Muislamu. Kwa hiyo kuanzia pale tena na sisi tunaweza kufuatia kwamba huyu si Muislamu mwenzetu bwana, akifa sisi hatumsalii wala hatumfanyii yale mambo yanayopaswa, yani harithiwi, ndoa yake itavunjika na mambo kadha wa kadha yanayopelekea mtu akitoka katika Uislamu, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tutahadhari kuwaita watu majina kama hayo, ni hatari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma fa in kana kama qala wa illa raja'at ilayhi. Yani yule ambaye ataisema kumwambia ndugu yake ewe kafir, we kafiri we, basi neno hilo linarudi kwa mmoja wao tayari. Ima huyo aliambiwa kama kweli, kama si kweli, hilo haliendi patupu, linarudi kwa yule aliyelitoa, aliyezungumza. Sawa eh? Kwa hiyo watu tutahadhari sana, maneno haya hayaendi patupu, lazima tu yatatafuta pahali. Mwambia mtu kafiri, we mnafiki, we maluni, we ni fasiki, we hivi, si mambo mazuri. Na bahati mbaya wengine wanawaita watoto wao sasa, we maluni mkubwa we, mbwa mkubwa subhanallah, hatari kwa kweli. Watu tutahadhari sana, tusiwaite watoto majina mabaya wala sifa mbaya. Hujui wakati ule pengine inasadif malaika kuitikia amina, ndo anakuwa hivyo mtoto eh? Baadaye mtu anasikitika, kumbe ni mdomo wako mzee na dua yako kwa mtoto. Dua si lazima wakati mwingine unyanyue mikono, yale maneno tu yanaweza yakampata mtu. Kwa hiyo tutahadhari. Kwa hiyo anasema fathabata bidhalika, kwa hiyo kukathibiti kwa hayo fardhiyatu saumi bilkitabi wassunna, ufaradhi wa kufunga wa Qur'ani na sunna, wal ijma'i, na kwa makubaliano ya wanawazuoni. Wa ajma'a almuslimuna, na wakakubaliana Waislamu wote, ala kufri man ankarahu, juu ya kufru ya yule ambaye aliyepinga hili. Mtu ambaye amepinga hili, basi huyo ni ametoka katika Uislamu. Tumeelewana hapo mashekhe? Tayeb. Kwa hiyo funga inakuja, tuikubali na tuipokee na tuitekeleze kwa nafsi zilizokuwa ni safi kabisa. Anaeleza almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu ambayo ni aqsamu siyam, vigawanyo vya funga. Akasema asiyamu qismani, funga iko katika vigawanyo viwili au aina mbili. Kuna wajibun wa tatawwu, kuna funga ya wajibu ya lazima au ya fardhi, ni moja hiyo.
Wa tatawwu, na ile ya sunna, sawa eh? Na ile tatawwu ambayo ni sunna. Walwajibu yanqasimu ila thalathati aqsam, na funga ya wajibu inagawanyika katika vigawanyo vitatu. Walwajib, na funga ya wajibu, yanqasimu ila thalathati aqsam, inagawanyika katika vigawanyo vitatu. Kuna saum Ramadhan, kuna funga ya Ramadhani ambayo ndiyo hii tuko nayo, wa saumu lkafarat, na ile funga ya kafara. Mfano mtu ametamkia mkewe dhihar, kwa maana anamuona kama vile mama yake, kama mgongo wa mama yake. Kwa hiyo katika kafara zile ni kufunga miezi miwili mfululizo, sawa eh? Kama mtu hakuweza tena atalisha maskini 60, na kuna kuacha huru mtumwa tayari. Tayib. Kwa hiyo ile funga ile inakuwa ni ya lazima ile. Lakini pia kwa yule mtu aliyemwendea mkewe mchana wa Ramadhani, kafara ndiyo hii. Lakini kuna ile mtu ameapa pengine hatofanya jambo fulani au atafanya hivi, baadaye moyo ukamrudi akaona doh, mimi nimeapa bure pale, ilikuwa nsiape. Sasa ukitaka kuja kufanya, kuna kafara ile ya kiapo ambayo watu wengi wanakuwa wanakimbilia kwenye funga, kufunga siku tatu, lakini usahihi sio kuanza na funga. Kama ilivyokuja kwenye aya, kafaratuhu it'amu asharati masakin, kafara yake kiapo ni kulisha masikini 10, au kiswatuhum, au kuwavisha maskini hao nguo, au tahriru raqaba, au kuacha huru mtu. Faman lam yajid, asiyepata sasa faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin, yule ambaye hakupata hayo yaliyotangulia, huyo ndo afunge siku tatu. Kwa hiyo aya haikusema kwanza uanze kufunga siku tatu. Kwanza umekutaka uwalishe masikini 10. Manfaa ya watu yanatangulizwa zaidi kuliko manfaa ya mtu peke yake. Kwa hiyo walishe watu kwanza, utawapa kila mmoja pengine kibaba au kilo, tayari atakwenda kila mmoja kulisha familia yake. Au kama umewalika, umeita familia 10, unazilisha, si vibaya, vizuri. Au kila mmoja unampa pasali yake maskini, lakini uhakikishe kwamba ni maskini. Utaki hivyo, una nguo zako unawapa nguo, kama wanawake mabaibui au madira, wanaume kanzu au shati na suruali, watu 10. Au ache huru mtumwa, na watumwa alhamdulillah hatuna. Kwa hiyo kama mtu hana uwezo huo, basi atafunga hiyo siku tatu. Kwa hiyo ile kufunga siku tatu ile inakuwa ni lazima, kwa sababu ni nini? Ni funga ya nini mashekhe? Kafara. Tayari. Alafu pia kuna funga ya lazima ambayo ni saumu nadhri, funga ya nadhiri. Hii ni funga ya lazima ikiwa mtu pengine atajiwekea mathalan, anasema ikiwa mimi nitapoa labda nitakuja kufunga siku tatu, ikiwa nitafanikiwa jambo langu hili basi nitafunga siku kadhaa. Tayari. Kwa hiyo ikishafanikiwa lile jambo basi ni lazima kufunga. Tayari, ni lazima afunge. Labda atapokuwa hawezi tena, sasa hapo ndo itakuja kafara. Na kafara ya nadhiri ni ipi mashaka? Kafara ya nadhiri ni ipi? Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafaratu nadhiri kafaratu yaminin, au kama qala alayhi salatu wasallam. Kafara ya nadhiri ndiyo ile ile kafara ya kiapo ile. Tayari, kafara ya nadhiri ndio ile ile kafara ya kiapo, sababu nadhiri ni sehemu ya kiapo. Tayari, ili kulisha maskini 10 au kuwavisha Acha huru, kama huwezi unafunga siku 3. Na nadhiri tusipendelee sana mashekhe kuweka, kwa sababu inakuwa kama alivyosema Mtume sallam, innama yustakhraju bihi min albakhil. Nadhiri mara nyingi anaweka mtu bakhili, kwa maana hafanyi mpaka apate. Wewe sio lazima kwamba useme nikifanikiwa nitafanya hivi. Wewe fanya. Kama kutoa sadaka, toa sadaka, ya Rabbi, natoa sadaka hii ili unitengenezee jambo langu hili. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba ukimwambia nitafanya hivi nikifanikiwa ndo nitafanya ndo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkarimu wa hali ya juu, akramul akramin, ndiye mkarimu zaidi wa wakarimu. Kwa hiyo tufanye. Kwa hiyo anasema walkalamu huna, na mazungumzo hapa yanhasiru fi saumi Ramadhan, yanajifunga katika funga ya Ramadhan, wa fi saumi tatawwu, na katika funga za sunna. Ama baqiyatul aqsam, ama vigawanyo vingine hivi tulivyovitaja, fatati fi mawadhi'iha insha Allahu ta'ala, vitakuja katika maeneo yake akipenda Allah mtukufu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hapa tutakuwa tunazungumzia funga ya wajibu ambayo ni ya Ramadhani na funga za sunna, hizi kafara na nadhiri hizi tutakuja kuona katika milango yake huko biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo kwa leo tufikieni hapa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kuna lolote? Naam. Ndio. Ndio.